Ya wananchi wa Tanzania ni vijana, youth. Nadhani ni about 60% of our population. Sasa kilio kikubwa hapa cha vijana ni ukosefu wa kazi, kazi za kuajiriwa, lakini pia ukosefu wa nyenzo za wao kujiajiri wenyewe. Sasa jambo kubwa la uchumi ndani ya Tanzania ni kilimo, na kwa sisi Tanzania kilimo kimegawika sehemu nne. Ni kilimo cha mazao, kilimo cha kufuga, kilimo cha kuvua, uvuvi, lakini pia misitu, mazao ya misitu. Kwa hiyo tumekuja na mpango wa BBT ambao wenyewe umetokana na mpango mkubwa tunaoita Agenda 1030. Na Agenda 1030 maana yake ni nini? Maana yake ni kupandisha ukuaji, growth ya sekta ya kilimo to 10% kutoka tulionayo sasa hivi 4.6% to 10% ifikapo mwaka 2030. Sasa tunakuzaje kilimo pamoja na mipango mingine ya kisera, lakini tulisema tuwatumie vijana wetu na tukaja na huu mpango wa BBT. Sasa BBT malengo yake makubwa ni kuwarudisha vijana kwenye sekta ambazo zinatoa ajira. Na kama tulivyosema, sekta za ajira ni kilimo, uvuvi, ufugaji, lakini pia shughuli za misitu. Na hizi vijana hawajazikumbatia sana, sababu wanaona kama ni shughuli sio kwa ajili yao, ni kwa ajili ya watu wazee au watu wa zamani. Kwa tulichofanya, tumeanza kutengeneza awareness kwa vijana wajue kwamba kilimo ndiyo maisha. Na huko nyuma tulikuwa tuna slogan nyingi tu za kilimo. Kilimo ndio uti wa mgongo, kilimo ni uhai, nyingi tu. Kwa hiyo tumesema zote zile tuziweke, tuwafahamishe vijana wetu na wazielewe. Lakini tukaangalia kwa nini vijana hawaingii kwenye sekta za kilimo. Moja, tukakuta vijana wana tatizo la kupata ardhi, lakini pili, fedha, mitaji ya kuinvest kwenye kilimo. Lakini tatu ni teknolojia, mechanization kwa wale ambao wataingia kwenye kilimo. Lakini hata wafugaji wana teknolojia yao, wavuvi wana teknolojia yao, lakini jengine ni masoko. Kwa tukaanza kufanyia kazi swala moja moja. Kwa upande wa ardhi, tumeamua kuangalia maeneo ambayo bado hayajatumika katika mikoa na wilaya zetu, na hayo maeneo tukasema tuyatenge kwa ajili ya vijana. Na kwa kule tulikoanza Dodoma kwa mfano, tuna maeneo makubwa kama ekari 56,000 hivi ambazo tumeziweka kwa cluster. Tunachofanya tuna develop hiyo land, lakini tunaweka irrigation infrastructure kwenye hiyo land, halafu tunagawa ile land kwa vijana ekari 10 10 au hekta 10 10, na tunawapa title deed kwamba ni ya kwao. Halafu ndani mle kuna eneo ambalo tunawajengea makazi na kuwataka sasa kuwaunganisha na private sector kwa ajili ya technology, mechanization, lakini pia mahitaji, lakini pia masoko. Sasa kwa upande wa ardhi tumefanya hivyo, tumetengeneza ardhi, tumeweka irrigation schemes, lakini pia kwa vijana ambao wana land zao na wako kwenye sekta, wanalima wenyewe, na wenyewe tunawa accommodate. Tunakwenda kuwachimbia wells na kuwekea systems za irrigation, lakini tunawa impart pia kwenye schemes nyingine kama ifuatavyo. Lakini kwa upande wa fedha tumewaunganisha vijana na mabenki, tumewaunganisha na Tanzania Agricultural Development Bank, ambayo tumeipa mtaji mkubwa na yenyewe sasa ndio inasimamia mikopo kwa vijana kwa ajili ya kilimo. Lakini pia tumeunda mfuko tunaita Agricultural Input Trust Fund, ambapo vijana wanaweza kukopa kwenye huo mfuko kwa ajili ya kununua inputs za kilimo, lakini hata matrekta na mambo mengine. Hatufanyi peke yetu, tunafanya na African Development Bank. Wao ndio sasa wanatia nguvu kwenye Tanzania Agriculture Development Bank na huku AGITF ili kuwa na mitaji ya kutosha kuwakopesha vijana. Lakini jingine tulilofanya ni kuwa train vijana. So far tumetrain kama vijana close to 80,000 ambao batch ya kwanza wameshahitimu, wameingia kwenye kilimo, wamevuna na off-takers wamekuta wako pale private sector ambao wana offtake kwa vijana mashambani, wanafanya value addition na kuuza. Lakini kwa wale wa mifugo na wenyewe tayari wameanza kazi. Tunachofanya, wanakwenda kwenye minada ya kienyeji, wananunua ng'ombe, mbuzi au kondoo, wanafatten, wananenepesha, halafu wanauza kwenye butchers. Lakini na wale wa uvuvi wenyewe tumewaprovide na mashine za kwenda kwenye kuvua, lakini si tu mashine kwenye bahari na maziwa. Tumetengeneza uvuvi wa vizimba. Wamefundishwa jinsi ya kufanya uvuvi wa vizimba na wenyewe wameingia. Nataka niseme kwamba hawa wa uvuvi soko lao kubwa ni Asia, na wanachofanya ni nini? Sio samaki tu wa kawaida, wanafanya majongoo ya pwani, sijui yanaitwaje, yanaliwa zaidi China kule, lakini wanafuga pia lobsters, wanafuga yale mambo ambayo yana pesa nyingi ukisafirisha. Kwa mfano, ukichukua crab wa kilo 1 akimuuza hapa ndani anamuuza 10,000, lakini akimsafirisha anamsafirisha kwa 25,000 shillings. Kwa hiyo hawa vijana wamevutika na hiyo business na wanaendelea vizuri. Kwa hiyo tumesaidiana na Feed the Future project ya USA, wametusaidia pesa nyingi ya kutrain vijana wote hao tunaowasema, na bado tunaendelea nao kwenye training, na wanaotoka wanakwenda kujoin wenzao nje katika maeneo hayo. Lakini mbali ya uvuvi na kufuga, kuna vijana ambao wameingia kwenye ufugaji wa asali. Wako kwenye misitu, wameweka mizinga, wanavuna asali, wana process na asali ya Tanzania inauzwa nje. Zamani Ruto alikuwa anakuja na lori zake kuchukua asali ya Tanzania, alafu anakwenda kuiprocess anasema asali ya Kenya. Lakini sio vibaya, wote East Africa, si ndio? Kwa hiyo sasa vijana wetu wana process wenyewe na wanauza asali ya Tanzania. Kwa hiyo hiyo ni kwa upande wa training na lakini jingine tumefanyaje? Tumeamua kuweka mechanization centers kule waliko vijana kwenye district. Tunaweka mechanization centers ambao tractors, harvesters, plows na mambo mengine yote watayakuta pale na wataweza kukodi kwa bei nafuu kuliko kurely na private sector ambao wanawapa double the price. Serikali imewashushia price, tumewasogezea kule karibu, lakini pia tumeongea na private sector, wameanza kuinstall assembling plants za tractors hapa. Kwa tayari kuna moja wamesha weka plant tayari wameanza assembling na wengine wanakuja ili kurahisisha upatikanaji wa hivyo vifaa. Jambo jingine tunalofanya ni dams construction. Tunajenga dams nyingi maeneo mbalimbali ambako vijana hawako kwenye cluster farming lakini wako scattered. Tunawajengea dams kwa ajili ya irrigation. Misimu ikiwa mibaya, mvua hakuna, waweze kutumia na waweze kuvuna. Sasa jengine tulichochukua hatua kama serikali ni subsidies kwenye fertilizer na inputs. Mwaka juzi na mwaka jana tumeanza kutoa subsidies kwenye fertilizers, na sio tu kwa BBT program, lakini kwa wakulima wengine, na tumeona kabisa kwamba output imekuwa kiasi kikubwa. Kwa fertilizers na inputs kwa subsidy Zimewaboost wakulima na hasa vijana katika maeneo yao. Na swala jingine sasa ni masoko. Tumeweza kufanya programu inaitwa Stakabadhi Ghalani. Yaani mkulima anavuna through their cooperatives, wanaweka mazao yao kwenye storage, wanasubiri siku ambayo wanatangaza tuna mazao this much katika eneo fulani. Kwa hiyo bidders wanakuja wanatoa price, sisi tutanunua hivi, tutanunua hivi, tutanunua hivi. Zamani kulikuwa kuna curtailing, bidders na wale leaders wa cooperatives walikuwa wana curtail, wakulima hawapati bei nzuri. Lakini tukabadilisha format. Sasa hivi wakibid hamna kulaza. Wakibid wakitimia wote tayari auction, bei zinakuwa nzuri. Kwa mfano, korosho last year, cashew nut korosho last year tuliuza kwa nadhani kwenye 1700, aliyepata bei kubwa ni 2000. This year kwa kilo tumeuza 4100. Kwa hiyo imepanda sana. Lakini kuna hizi wanaita nini, peas, mbaazi, pigeon peas. Last 2 years tulikuwa mkulima anauza shilingi 200 kwa kilo. Mwaka huu wameuza shilingi 3000 kwa kilo. Vivyo hivyo mazao mengine mengine mengine. Kwa hiyo tumehakikisha tumetengeneza programu ambayo wakulima wanaona, watu wa cooperative heads wa cooperatives wanaona, bidders wanakuja kwenye screen, wanaangalia bei nzuri ya nani, huyo ndio anapewa, analipa. Kwa wakulima wamepata bei nzuri sana. Kwa hiyo kwa upande wa masoko na kwenyewe tumefanya vizuri. Lakini kama nilivyosema, sio serikali peke yake. Private sector nayo imeingia kwenye mpango kwa kiasi kikubwa. Kwa maana hiyo tumeweza kutengeneza ajira za vijana wengi Tanzania. Na kama mnavyofahamu tuna chuo cha kilimo university, SUA, Sokoine University of Agriculture. Wale wanaohitimu pale ndio wanakwenda kujoin sasa na wenzao kwenye zile clusters na kukuza kilimo. Kwa hiyo tumeanza, it's a program sasa hivi mwaka wa pili, na tunategemea inaweza ikakua na ikaenda vizuri. Kwa wale ambao watapenda kusoma kutoka kwetu, karibuni sana. Asante sana.
Wow, Excellency, thank you so much for that inspiring narration of the intentional efforts to securing the future through the BBT program for the youth. Our takeaways on this youth program are setting aside of unutilized land for youth, connecting with the private sector, skilling and tooling, resource mobilization, working with investors and collaborators, incentives and subsidies, mechanization and infrastructure development, sustainability and